Tumsifu Yesu Kristo na heri sana kwa mwaka mpya 2025. Karibuni sana kwenye chaneli yetu inayoitwa Ursula Haule. Tunaendelea kuwapeni juu ya chaneli hii na kuwakumbusha kwamba chaneli hii imejikita zaidi kwenye mambo ya familia na hasa hasa kuhusiana ni namna gani familia iweze kukaa, iweze kuishi na kuwa watakatifu. Neno la Mungu ndiyo kiongozi na taa na nuru ya familia. Kama familia neno la Mungu halipo, maana yake hiyo familia itaangamia. Basi leo tunaanza mwaka 2025. Tunaanza mwaka 2025. Tunaendelea na jumbe zetu, tunaendelea kujuzana habari za maisha ya familia ziweze kuwa salama na zipate utakatifu. Hivyo basi, leo tunaanza na habari inayosema Bikira Maria ni mama wa Mungu. Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hiyo ndo habari ya leo. Sasa kabla tujafikia huko, ni waombe kama leo kwa mara ya kwanza unafungua chaneli hii na kuisikiliza, naomba ukifungua subscribe, ukiona kengele gonga kengele ili uweze kupata kila wakati tunapoendelea kutoa habari hizi, uweze kutufuatilia kila wakati. Wapenzi katika Kristo, ili tuweze kuendelea vizuri na kusema vizuri, tumshirikishe Mungu. Tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele.
Kwa mwanzo na
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo niko na washirika wenzangu hawa, tumeshirikiana tuwaletee ujumbe huu wa Bikira Maria mama wa Mungu. Hao ni wajukuu zangu, huyu anaitwa Atanas, huyu anaitwa Jian. Kwa tutashirikiana leo, tumeamua tushirikiane kuleta ujumbe huu wa Bikira Maria mama wa Mungu. Ndugu zangu wapenzi, Bikira Maria ni mama wa Mungu. Aidha unakataa au unakubali au unakaa kimya, lakini ujue Bikira Maria ni mama wa Mungu. Bikira Maria alimzaa Mungu. Maana yake alitoa mwili tumboni mwa Bikira Maria. Yaani Mungu akajifanya mtu, akatoa mwili tumboni mwa Bikira Maria, akaitwa Yesu. Sasa ili tuweze kujua kwamba kweli habari hizi ni za kweli, tuanze na maandiko. Hebu tusomee andiko hilo kutoka Biblia, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya 22 mpaka 25. Sikilize wapenzi kwa makini sana, sikilize ndugu zangu wanaposoma.
Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya 22 mpaka 25. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe. Akamwita jina lake Yesu. Neno la Bwana.
Asante, mmesikia jamani, hapa ujumbe umesoma vizuri sana kwamba ili timie neno hili, habari hizi ili litimie neno hili.
Nabii, ujumbe wa nabii Isaya anasema bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, naye ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kumbe huyo bikira anayetabiriwa tangu milele, ni mpango wa Mungu tangu milele kwamba kufika duniani atakuja kwa njia ya Bikira Maria. Ndio maana anasema Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Ili Mungu akae nasi, ili Mungu apate kutuokoa, ili Mungu aweze kutusaidia sisi kutoka kwenye lindi la dhambi, alijifanya mtu, akazaliwa tumboni mwa Bikira Maria. Maandiko yako wazi kabisa, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ina maana ni kweli huyu bikira alimzaa Mungu ambaye amekaa nasi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu. Kuna watu wanakataa habari hizi. Hii sasa haituhusu. Wewe kataa, pinga, haituhusu. Maandiko yamesema wazi kwamba Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu amekaa nasi, Mungu kaa nasi kwa njia ya Bikira Maria, kwa kuzaliwa na Bikira Maria. Kwa Bikira Maria ni mama wa Mungu. Wapenzi wangu, habari hizi ni za tangu enzi hizo. Mjue wazi Mungu ni Alfa na Omega, hana mwanzo wala mwisho. Mipango ya Mungu ni ya milele. Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele. Hebu tusikilize maandiko yanasema nini. Tusomee ndugu yangu.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na milele. Neno la Bwana.
Jamani, mmesikia eh? Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Amesema ndugu yangu hapa, amesoma barua Waebrania. Hivyo basi, kumbe Mungu habadiliki. Kwa hiyo mipango ya Mungu haibadiliki wala haishi njiani. Mungu hapangi mipango ikabadilika wala ikaishia njiani. Mipango yake ni ya milele. Kwa hiyo Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu. Mama Bikira Maria ni yule yule jana mama wa Mungu, leo mama wa Mungu, na milele mama wa Mungu. Kwa kuna watu wanaleta habari ambapo unajua huyu Yesu alizaliwa na Bikira Maria kama bahasha tu, kazi yake ilipoisha ilitupwa huko. Jamani, ndugu zangu wapenzi, ni waombe, hiyo ni kufuru. Mipango ya Mungu ni ya milele, haishi njiani, haiwi nusunusu. Mungu na milele, tangu milele. Tumesikia Isaya anaposema hapa, bikira atachukua mimba miaka kabla Yesu hajazaliwa, miaka hii unabii huo. Yaani huyu nabii Isaya anajaribu, anatabiri mambo ya Mungu ambayo yalishapangwa tangu milele kwamba itafika wakati bikira atachukua mimba. Yaani huyu bikira alipangwa tangu milele kuwa mama wa Mungu, na akachukua mimba kama mama wa Mungu, na akamzaa Yesu mama wa Mungu, na huyo Yesu ni wa milele. Kwa hiyo bikira ni yule yule tangu milele na hata milele. Mungu ni Alfa na Omega, mama yake ni Alfa na Omega. Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Tangu enzi Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule na Yesu ni yule. Kwa hiyo Yesu yupo, Maria yupo, mama yake. Yesu yupo, Maria yupo, mama yake. Yesu alikuwepo, Maria alikuwepo. Yesu yupo, Maria yupo. Yesu atakuwepo, Maria Yesu. Kwa hiyo jinsi alivyokuja huyu Yesu kwa njia ya Bikira Maria mama yake kukomboa wanadamu, ndivyo atakavyokuja kutoa hukumu kwa njia ya Bikira Maria kuwahukumu wanadamu. Yako kwa njia tofauti. Alikuwepo kwa njia kama Mungu, alikuwepo kama mwanadamu, atakuja kama hakimu. Mungu ni yule yule, Mama Maria ni yule yule. Kwa naomba Wakristo wapenzi wangu, ndugu zangu wapenzi, katika hili naomba tusikufuru.
Tusikufuru hata kidogo. Mimi ni waase tu. Tusikufuru hata kidogo katika familia zetu. Tumwite Yesu. Akiitika Yesu, manake mama yake yupo. Tumwite mama, akiitika mama, maki Yesu yupo. Sasa ili tuwe familia bora, familia zenye uchaji, zinamtafuta Mungu kweli, pata utakatifu, ni waombe usije ukafanya kufuru ya kumwacha mama peke yake. Na mbaya zaidi, hata Wakatoliki wenyewe sasa hivi utakuta wanapenda sana, oh, ukisali kwa Yesu sana, kwa Bikira Maria sana, unamkufuru Yesu. Anakudanganya nani? Yesu ni yule yule. Nitaongea zaidi jinsi siku nyingine huyu Yesu anapomthamini Bikira Maria kwa kiasi kikubwa namna gani. Ila leo nataka tuanze mwaka 2025 kama kanisa lilivyoanza tarehe 1 linalazimisha sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu. Na sisi kama familia, kanisa la nyumbani, tuanze kama kanisa la ulimwengu, tuanze nyumbani na sherehe ya kumwadhimisha, ya kumheshimu, ya kumuenzi huyu mama kama mama wa Mungu. Unapomheshimu Bikira Maria, umemheshimu Yesu. Ukimwenzi Bikira Maria, umemwenzi Yesu. Ukimsifu Bikira Maria, umemsifu Yesu. Chochote unachofanya kwa Yesu, umefanya kwa Maria. Na chochote unachofanya kwa Maria, umefanya kwa Yesu. Usiwatenganishe. Mtakatifu Louis wa Montfort anasema kumtenganisha Yesu na Maria ni ngumu kuliko rahisi zaidi kutenganisha kati ya jua na mwanga, au kutenganisha joto na moto. Haiwezekani. Kwa hiyo usije ukafanya ibada za kumuondoa Bikira Maria huyu. Kwa kama kanisa la nyumbani, maana familia ni kanisa la nyumbani, tuige kanisa la ulimwengu. Limeanza mwaka kwa na sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu. Naomba na sisi 2025 tuanze mwaka huu kwa heshima kwa Bikira Maria mama wa Mungu. Niwaalike, niwakaribishe kuendelea kuangalia chaneli yetu hii ambayo inaelezea sana juu ya kama familia ndiyo kiini cha kanisa na kiini cha jamii. Sasa lazima tufuate yale yale ambayo Mungu anatuagiza, tusiende kinyume cha hapo. Kwa kama kanisa linavyoanza mwaka kwa kuenzi, kwa kumheshimu Bikira Maria, na sisi kama kanisa nyumbani kama familia tuanze kwa kuenzi, kumheshimu, kumsifu, kumwangalia huyu mama na kumweka katika nafasi ya kwanza huyu mama katika maisha yetu, ili aweze kutuongoza kwenda kwa mwanaye Yesu. Baada ya kusema hayo, wapenzi wangu, niwashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.